Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu yalivyoandikwa na Luka. Naomba mketi.
Saa ilipowadia, Yesu aliketi mezani, yeye pamoja na mitume wake, akawaambia,
Nimetamani kwa hamu kubwa kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwani nawaambieni, sitaila tena hata itimizwe katika ufalme wa Mungu.
Akapokea kikombe, akashukuru, akasema,
Twaeni hiki mgawane, kwa maana nawaambieni, toka sasa sitakunywa tena uzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu uje.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema,
Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Vivyo hivyo akakitwaa kikombe baada ya kula akisema,
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Tazama, hapa mezani pangu upo mkono wa mwenye kunisaliti. Basi Mwana wa Mtu anakwenda zake kama ilivyoazimiwa, lakini ole wake mtu yule anayemsaliti.
Wakaanza kuulizana ni nani miongoni mwao atakayefanya jambo hilo. Kulitokea ubishi kati yao kuhusu nani aliye mkuu. Akawaambia,
Wafalme wa mataifa huwatawala raia wao, na wenye mamlaka kwao huitwa wafadhili. Lakini ninyi sivyo, bali aliye mkubwa wenu awe kama mdogo wenu, na kiongozi awe kama mtumishi. Kwa maana ni nani aliye mkubwa, yeye akaye mezani ama yeye atumikiaye? Si yeye akaye mezani? Lakini mimi nipo hapa miongoni mwenu kama mwenye kutumikia. Ninyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami ninawakabidhi ninyi ufalme kama Baba yangu alivyonikabidhi mimi. Huko mtakula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na mtaketi katika viti vya enzi kuyahukumu makabila 12 ya Israeli.
Simoni, Simoni, angalia, Shetani ametaka kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini mimi mwenyewe nimekuombea ili imani yako idumu, nawe baada ya kuongoka uwaimarishe ndugu zako.
Petro akamjibu,
Bwana, pamoja nawe nipo tayari kwenda gerezani na hata kufa.
Yesu akajibu,
Nakuambia Petro, leo hii kabla ya jogoo kuwika, utanikana mara tatu kwamba hunijui.
akawauliza,
Je, nilipowatuma bila pochi wala mkoba wala viatu, mlipatwa na shida?
Wakasema,
La, hapana.
akawaambia,
Lakini sasa mwenye pochi aichukue, na mwenye mkoba kadhalika, na asiye na upanga auze kanzu yake anunue mmoja. Kwani nawaambieni, yaliyoandikiwa lazima yatimizwe, yaani, amehesabiwa pamoja na wakosefu. Basi yanihusuyo mimi yanatimia sasa.
Wakasema,
Bwana, tazama, hapa zipo panga mbili.
Akawaambia,
Yatosha.
Akatoka nje akaenda kwenye mlima wa Mizeituni, kama ilivyokuwa desturi yake, na wafuasi wakamfuata. Alipofika mahali pale, aliwaambia,
Salini, msije mkaingia katika kishawishi.
Mwenyewe akajitenga nao, akaenda mbele kiasi ya kutupa jiwe, akapiga magoti, akasali hivi:
Baba, ukipenda uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu, bali yako yatimizwe.
Hapo malaika akamtokea kutoka mbinguni, akamtia nguvu. Alipopatwa na mahangaiko, akazidi kusali, jasho lake likawa kama matone ya damu
Ushawishi.
Alikuwa akisema bado, kundi la watu likamjia, na Yuda, mmoja wa wale 12, akawatangulia, akamkaribia Yesu, akambusu. Yesu akamwambia,
Yuda, je, kwa kumbusu unamsaliti Mwana wa Mtu?
Hapo wafuasi wake wakaona mambo yanayokuja na wakaulizana,
Bwana, tuwapige kwa upanga?
Mmoja wao akampiga mtumishi wa kuhani, akamkata sikio la kulia. Yesu akajibu,
Achia hapo.
akaliguza sikio akamponya. Yesu akawaambia makuhani wakuu na walinzi wa hekalu na wazee waliokuja kumkamata,
Mmekuja na panga na rungu kama kumkamata mnyang'anyi. Kila siku nilikuwa kati yenu hekaluni, huko hamkunyoosha mikono kunikamata. Lakini hii ni saa yenu ya mamlaka ya giza.
wakamkamata, wakamwongoza, wakampeleka katika nyumba ya kuhani mkuu. Petro alifuata kwa mbali, huko katikati ya ua walikuwa wamewasha. Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja wapo akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho, akasema,
Na huyu alikuwa pamoja naye, alikuwa pamoja naye, maana pia ni Mgalilaya.
akakana. Petro akasema,
Mtu we, sijui unalosema.
Pale Petro katika kusema kwake, jogoo akawika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akaenda nje akalia machozi kwa uchungu. Watu waliomlinda Yesu walimdhihaki, wakampiga, wakamfunika uso, wakamuuliza wakisema,
Tabiri, ni nani aliyekupiga?
wakamtukana kwa maneno mengine mengi. Kulipopambazuka, halmashauri ya watu, ndiyo makuhani wakuu na waandishi, walikusanyika, wakampeleka katika baraza lao, wakasema,
Kama wewe ni Kristo,
Mungu.
Wote wakasema.
Basi wewe u mwana wa Mungu.
Akawaambia.
Ninyi mnasema kwamba mimi ndiye.
Wakasema.
Kwa nini tunahitaji tena ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia kutoka kinywani mwake.
Watu wote wa mkutano huu wakasimama, wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshtaki wakisema.
Tumemkuta huyu akipotosha taifa letu, akipinga kumlipa Kaisari kodi na kujiita kuwa Kristo mfalme.
Pilato akamuuliza.
Wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Akamjibu.
Wewe wasema.
Pilato akawaambia makuhani wakuu na umati wa watu.
Sioni kosa kwa mtu huyu.
Hao lakini wakasisitiza wakisema.
Anawachochea watu kwa mafundisho yake katika Uyahudi, tokea Galilaya mpaka hapa.
Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mwenyeji wa Galilaya. Basi alipotambua ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, maana yeye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Herode alifurahi sana alipomwona Yesu. Tangu muda mrefu alitaka kumwona, kwa maana alikuwa amesikia habari zake, tena akatumaini kuona miujiza akitendewa naye. Akamuuliza maswali mengi, lakini Yesu hakumjibu neno. Makuhani wakuu na waandishi walisimama pale, wakamshitaki kwa ukali. Hata Herode pamoja na kundi lake la askari walimdhihaki. Kisha akamvisha joho jeupe, akamrudisha kwa Pilato. Siku ile ile Herode na Pilato wakawa marafiki baada ya uadui wao wa siku nyingi. Pilato akawakusanya makuhani wakuu, wakubwa wa serikali na raia wote, akawaambia.
Mmemleta mtu huyu kwangu kama mtu anayepotosha watu. Basi nimemhoji mbele yenu, lakini kwa mtu huyu
Kwa sababu ya uasi mjini na mauaji. Pilato akasema tena nao kwa nia ya kumfungua Yesu, nao wakapiga kelele,
Msulubishe, msulubishe.
Akawaambia mara ya tatu,
Je, amefanya ubaya gani? Kwake sioni kosa lipasalo kufa. Apigwe sasa, kisha nitamwacha.
Lakini wao wakamsonga kwa kelele nyingi na kudai asulubiwe. Mwisho kelele yao ikafaulu. Pilato akaamua dai lao litimizwe, akawafungulia mtu waliyemtaka, ndiye mtu aliyetupwa gerezani kwa sababu ya uasi na mauaji. Badala yake akamtoa Yesu wamtende wapendavyo. Walikuwa wakimwondoa, walimkamata Simoni wa Kirene aliyekuwa akirudi toka shambani, wakamtwika msalaba auchukue na kumfuata Yesu. Umati mkubwa wa watu ukamfuata, miongoni mwa wanawake waliojipiga-piga vifua na kumlilia. Yesu akageukia akasema,
Enyi mabinti wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali mjililie wenyewe na watoto wenu. Kwa maana siku zitakuja watakaposema watu, afadhali waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa maana kama wakiutenda hivi mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu?
Wakapelekwa pia wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, walimsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja kulia kwake, mmoja kushoto kwake. Yesu akasema,
Baba, wasamehe, kwa maana hawajui watendalo.
Wakagawa mavazi yake kwa kupiga kura. Watu walisimama huko wakitazama. Wakubwa wa watu walimdhihaki wakisema,
Aliwaokoa wengine, sasa ajiokoe mwenyewe, kama ni
Mnamo saa 6 giza lilifunika nchi yote mpaka saa 9. Jua lilipatwa na giza na pazia ya hekalu ikapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kubwa akisema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Baada ya maneno hayo akakata roho.
Tusimame.
Akida alipoona yaliyotendeka, alimtukuza Mungu akisema,
Hakika mtu huyu alikuwa mwadilifu.
Na watu wote wa umati waliohudhuria kutazama mambo haya walionea yaliyotendeka, wakajipiga vifua na kurudi kwao. Wenzake wote, miongoni mwao wanawake walioandamana naye toka Galilaya, walisimama mbali kidogo na kuona hayo. Kulikuwa na mtu jina lake Yosefu, mzee wa baraza, mtu mwema mwadilifu. Hakukubali shauri na tendo lao. Alikuwa ni mwenyeji wa Arimathaya, mji wa Yuda. Aliutazamia ufalme wa Mungu. Huyo alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzungushia sanda, akauweka lililochongwa mwambani. Humo hakuwahi kuzikwa mtu. Ilikuwa siku ya maandalio ya Sabato ikakaribia. Wakafika wanawake, ndio wale waliokuja pamoja naye toka Galilaya. Waliliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakatayarisha manukato na marhamu. Siku ya Sabato walipumzika kadri ya sheria.
Injili